Mstari wa 5 kile kipengele D ambacho kina D na unahesabu mpaka kile kipengele cha 4 ndicho ambacho ninakisema.
Yona kwanza mstari wa 5. Ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura, mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi ipi? Nawe u mtu wa kabila gani? Akamwambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia, kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata.
Asante. Sasa katika kipengele hiki tunamuona Yona anabainika sasa. Anabainika kwamba yeye ndiye msababishaji wa yale yote nini, yale madhara ambayo yamewapata. Kama ambavyo wewe leo unaweza ukawa umemgundua Yona kwamba huyu ndiye anayenisababisha mimi nini changamoto. Sasa kuna vitu pia hapo unajifunza. Cha kwanza, wakati mwingine Yona anaweza akatambua kuwa ndiye ambaye anakusababishia changamoto. Ile Yona 1:11 Yona yeye mwenyewe anasema kwamba mimi ndiye niliyesababisha nini hii nini changamoto. Kwa hiyo hata Yona ulionaye katika maisha yako anaweza akawa anatambua kabisa kwamba mimi ndiye ninamsababishia nini, ninamsababishia huyu matatizo. Inawezekana kwa na Yona ambaye anaitwa rafiki, tutajifunza vizuri kule mbele, akawa anatambua kabisa mimi ndiye namrudisha nyuma huyu mwenzangu kimasomo, mimi ndiye namrudisha nyuma huyu katika utumishi. Akajua kabisa, kama ambavyo Yona aliwaambia kabisa, nyinyi msisumbuke, mimi ndiye nafanyeje, nasababisha. Kama wewe ambavyo leo unatambua kabisa Yona anayesababisha changamoto kwenye maisha yako, unamtambua kabisa, kwenye familia unamtambua, kwenye masomo unamtambua, kwenye ujana wako unamtambua kabisa. Lakini pia mbili, pamoja na kumfahamu hivyo, yawezekana akaendelea kukuathiri. Yona alipogundulika kwamba yeye ndiye anayesababisha yale matatizo, aliendelea kuwaathiri wale watu kwenye ile merikebu. Aliwaathiri vipi? Ile merikebu anasema ilikuwa katika hali ya kufanyaje? Karibia kufanyaje? Kuvunjika. Lakini hao jamaa wakaendelea kutupa nini? Mizigo ya watu ili waweze kuifanya merikebu hiyo vizuri. Wakaendelea kuathirika. Na merikebu inaharibika, lakini vile vile na mizigo inafanyeje? Inaendelea kutupwa. Na kumbuka hiyo mizigo sio ya wale watu, ni mizigo ya abiria hiyo, maana yake wanaingia losi sasa. Maana yake takiwa walipe nini? Fidia. Sasa hapo sijajua hiyo mizigo kama walijua thamani yake ni kiasi gani, lakini walitupa. Kwa hiyo unaweza kuwa na Yona kwenye maisha yako na akaendelea kukufanyaje? Kukuathiri, hata kama yeye mwenyewe anajua kabisa mimi ndiye msababishaji, mpaka wewe.